Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ahbabi alkiram, ni shukrani ambazo zinamstahiki ku Allah jalla jalaluhu, shukrani ambazo hazina kifani kwa kutujalia tumefikia muda huu, alhamdulillah. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tumeitekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa, ikitarajia kakaangu na dadangu Allah amekuwafiki katika kuitekeleza ibada hii ya salatul Jumaa. Namwomba Allah aijalie swala yetu na aiweke katika madaftari ya amali zetu njema. Tumo katika nasaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha ambazo zimebeba malezi bora, zimebeba akhlaqi njema, zimebeba hidaya ndani yake. Wakati ambapo tutazishika nasaha zake Mtume alayhi salatu wassalam, bila shaka tutakuwa sisi ni wenye kufaulu hapo ulimwenguni, ndugu zangu, na vile vile kufaulu kesho baada ya maisha haya ya dunia. Tumo katika nasaha ya 34. Katika msururu wa kuandika kidogo nimekosea, nimeandika 32 mara mbili, lakini leo tuko katika nasaha ya 34. Ni maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuambia tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabasamu yako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Ile tabasamu yako, ucheshi wako, furaha yako itakayoonekana katika uso wa ndugu yako, hiyo ndugu yangu ni sadaka. Angalia maneno mazuri ndugu zangu haya ya kuyasikia na kuyafahamu na kuyafanyia kazi. Watu ulia hawana cha kutoa sadaka, hana shilingi ya kutoa sadaka, akawa na unyonge na huzuni kwamba hana uwezo wa kutoa sadaka. Lakini angalia Uislamu ulivyo mzuri. Uislamu ni dini ambayo inamwangalia mtu hali zake. Kama mara kwa mara tunasema ndugu zangu, hakuna dini ambayo inakubalika, dini ambayo imeelea mwanadamu na kuchunga maadili yake huyu mwanadamu kama dini ya Uislamu. Uislamu ndio dini peke yake ambayo imeingia kila mahali katika maisha yake huyu mwanadamu na kumtafutia huyu mwanadamu amani, kumtafutia mwanadamu usalama. Dini ya Uislamu ndugu zangu. Yule ambaye anaishi mbali na Uislamu, huyu bado hajakuwa na neema na wala hajakuwa na mfumo wa kimaisha. Ukitaka mfumo sahihi wa kimaisha, basi ni dini ya Uislamu ndugu zangu. Na tuseme alhamdulillah ambaye ametujalia sisi tumezaliwa ni Waislamu. Na kama dada yangu kaka yangu umezaliwa si Muislamu, lakini akakujalia ukajengea ndani ya Uislamu kadhalika, sema alhamdulillah. Allah atudumishe ndani ya neema hii mpaka pale ambapo Allah atachukua roho zetu. Anatuambia Rasulullah, tabasamu yako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Utakuwa unahesabikana kama umetoa sadaka kwa ile furaha ambayo itaonekana katika uso wako mbele ya ndugu yako Muislamu, mbele ya kaka yako, mbele ya dada yako. Allah anakulipa sadaka. Uislamu ni dini ya kupendana ndugu zangu. Uislamu ni dini ya kuhurumiana. Ni dini ambayo inataka watu wapendane, watu wawe kitu kimoja. Uislamu ukachunga kila njia ambazo zitapelekea watu kukosana, kila njia ambazo zitapelekea watu wagombane. Uislamu umekwenda kuchunga na kukinga katika njia kama hizo na kutahadharisha watu kupitia katika njia kama hizo. Na Uislamu kwenda kuweka katika ama kuhimiza katika kila njia ambazo zitaleta upendo na maelewano mema katika maisha ya binadamu. Miongoni mwayo ni watu kuona tabasamu, ndugu zangu, ile furaha. Ukimwona mwenzio, idhihirisha furaha kwake, dhihirisha furaha kwake, usile furaha ya kwamba umekutana na ndugu yako aliye Muislamu Umekutana na kaka yako, umekutana na dadako, ionyeshe ile furaha kwamba una furaha ya kukutana na yule ndugu yako, ionekane alama ya furaha. Isiwe kwamba umeonana na ndugu yako lakini umeuchuna, haijulikani una nini, haijulikani umepatwa na jambo gani. Ndugu yako umekutana naye anakusalimia, lakini haonyeshi ule uso wa furaha kwake. Anakupatia mkono, ule mkono ufikiria kule kuupokea, yani pako unamjenga hisia fulani ndani ya nafsi yake, huyu nimemkosea nini? Pengine labda hana furaha ya kukutana na mimi, pengine labda nilimkosea, pengine labda anafikiria mambo mengi sana, mengi sana. Kuna watu wenyewe hujisifu wakasema kwamba wana sura za mbuzi, ana sura ya mbuzi, kwamba mimi akija atakuja nipata mimi na sura ya mbuzi, namfuata nyumbani kwake nimemkunjia uso sura ya mbuzi. Si katika mwenendo huo, wala si katika sifa njema. Muislamu ni yule ambaye ana furaha, ana furaha mbele ya ndugu zake walio Waislamu, katika jambo ambalo Uislamu umehimiza hilo, na ujue katika hilo Allah anakulipa. Angalia khairi hizo, Allah anakulipa kule kutabasamu mbele ya ndugu yako, kuwa na furaha mbele ya ndugu yako. Allah jalla jalaluhu anakulipa malipo mema, malipo mazuri, kama kwamba umetoa sadaka, kuonyesha kwamba ni jambo baya na mtu anakosa fadhila wakati atakapokutana ndugu yake, lakini uso ameuchuna, uso umekasirika, hauna furaha, kama ambaye sijui uona ataombwa kitu vile, kama ambaye sijui atachukuliwa kitu fulani. Wako watu hivyo ndugu zangu, ukimwandama kwake nyumbani amekasirika mpaka washindwa, huyu nilimkosea nini? Pengine labda hafurahiki kwa kuhudhuria, kwa kumtembelea nyumbani kwake. Uislamu haujatufunza hivyo ndugu zangu, na tubebe mafunzo haya na tuweze kuyatumia. Na bila shaka mara kwa mara tunasema mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faida kwetu. Hili tukilibeba tukilitumia ndani ya maisha yetu tutaona faida yake. Kwanza faida ni hiyo ambayo Allah anatulipa kwamba tumetoa sadaka, tunapata malipo kama tumetoa sadaka. Vile vile kuna faida nyingine ambazo zile za kijamii kati yetu sisi, tutakuwa tunaishi kwa furaha na mapenzi, kwa sababu tutakuwa tumelinganisha zile nyoyo zetu zimekuwa kitu kimoja. Hakuna jambo zuri ndugu zangu kama kuishi na watu vizuri. Hii ni neema kubwa sana. Ikiwa wewe umekwenda kupata neema hii ya kuishi na watu na unajua zile njia za kuishi na watu, hiyo ni neema kubwa, mshukuru Allah. Ni jambo zuri sana unapokuwa na watu wazungumza nao vizuri, wacheka nao vizuri, ni neema kubwa sana. Kuna watu ndugu zangu hawana neema hii, yani kila alipo yeye wachukiza, kila alipo yeye hafurahishi. Kila mtaa atakapokwenda ndipo utakapoona kuona baadhi ya watu ndugu zangu wanahama miji, wanamaliza miji, miji waimaliza, nyumba wazimaliza. Kila mtaa atakapoingia yeye haumfai. Kila mtaa utakapoingia yeye autia hila, mtaa huu na wachawi, mtaa huu na mahasidi, mtaa huu sijui na nini. Yani kila mtaa akiingia yeye hausifu vizuri, bali aubandika hila mbaya. Kumbe yeye ndiye aliye na hila, hana mafungamano mazuri. Yeye wa kukasirika kila siku, yeye hajulikani wakati wa furaha, hajulikani wakati wa huzuni, hajulikani wakati wa kilio, hajulikani wakati wa msiba, na hajulikani. Sasa nyumba zimaliza na miji yaimaliza, kwa kusingizia kwamba mitaa, nyumba zina uhasidi na zina uchawi, kumbe yeye mwenyewe ndio hajui kuishi na watu. Kuishi na watu ndugu zangu ni neema kubwa, na pia ni uhodari. Ni uhodari. Kuna watu hawajui kuishi na watu ndugu zangu, kuna watu hawajui. Uislamu umetufunza namna gani utaishi na watu, ni neema kubwa sana. Allah tujalie ni katika watu ambao wana muamala mzuri katika maisha yetu, na Allah ajenge mahaba na mapenzi kati yetu, tuwe ni kitu kimoja, tuwe ni wenye kupendana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.